Niko tayari kuwakariria shairi kwa mada Kidimbwi cha Mauti, kaunti ya Kisumu. Makinikeni. Nimechoka kulia wapendwa, jamani nisaidieni, nitalia mpaka lini kwa maumivu ya vifo? Tarehe 9 mwezi wa pili mwaka wake ndio huu, mwaka wake 2026. Wapendwa, kijijini Kanyakwar, kaunti yake ni ya Kisumu, niliona kama video mpaka sasa yaendelea. Watoto wote wa Bwana Felix Atieno na Bi Selina Akinyi kaangamia kwa kidimbwi cha maji, maumivu makali kwa maisha. Kwa sasa nimechoka, ili nalo niambieni maumivu ya aina gani? Jaribuni kunieleza. Kitako nimeketi toka kwenu nisikie. Mungu Baba, tunaomba faraja yako iwe nasi daima. Ilikuwa siku kama siku zinginezo kwa Bwana Felix na Bi Selina. Mipangilio ya siku kama kawa kaipangilia, wapendwa wasijue yatakayojiri kabla ya siku kukamilika. Kwa pilkapilka zao kutafutia familia, nyoyo zao ametulia, angalau mwisho wa siku wawe nacho cha kuweka mezani. Ghafla mbinfu Bwana Felix kapokea simu ya kuvunjavunja moyo wake maishani. Tumaini akaliweka kwa watoto wake wote wavulana chipukizi, idadi yao ni 4. Mungu Baba, tunaomba faraja yako iwe nasi daima. Akiwaona hawa wawili Bwana Felix na Bi Selina, moyo kweli wanajitia, ilhali kwa ndani wamevunjika kabisa kabisa. Mbile Felix alijua watoto wake wako nyumbani, akitambua wanachopitia kwa masomo, bidii kutia, ili hali shawishi la shetani kawapeleka kwa kidimbwi kuyanyakua maisha yao bila huruma. Baadaye Bi Selina mshtuko akampata baada ya kutambua wanawe hawapo tena. Mshtuko kadhihirika aliposhindwa kusimama. Bwana Felix na Bi Selina, Mungu awatie nguvu zaidi. Sina la kusema, nikisema nitalia. Mungu Baba, tunaomba faraja yako iwe nasi daima. Si wa Kisumu peke yake, dunia nzima ninaomba popote uonapo hatari jaribu kuzuia. Wahenga walisema ajali haina kinga, nusu ukweli naungana nao, ila mimi siwapigi. Kwa sasa yasemekana hatua dharura zichukuliwe kuzuia madhara ingine ya kesho yake. Ingekuwa vyema ingechukuliwa juzi yake kabla ya jana na leo. Labda ndoto za maisha kwa Bwana Felix.
Na Alex zingetimia. Kwa sasa itabidi tukubaliane na wahenga, ukweli ya kuwa maji yakimwagika hayasoleki, ili silipigi daima litasimama. Mungu Baba, tunaomba faraja yako iwe nasi daima. Akilele limefika kufunga domo kwa sasa. Mawe msinipige, Bwana Mungu kaniita kuelimisha jamii. Kivyovyote vile nimejitoa, Bwana Mungu anitumie jinsi apendavyo. Sikio lako ninaomba makinika na hili kwa kimombo nitasema wasioelewa waeleze. The most regrets in life is the result of ignorance, the pure truth. Mwenye kupiga na apige hapo asimbanduki. Ujumbe akaufikisha vile Mungu alivyoniagiza. Mikono nimenawa, niko nyumbani, nimetulia. Hata hivyo, baada ya ujumbe, wengi wetu tutachukulia mzaa, baadaye tuanze kukimbia, ajali ikatokea. Uamuzi ni wako, chagua utakalo. Mungu Baba, tunaomba faraja yako iwe nasi daima. Swadakta.